Mchana jua kali, maisha magumu, elimu iko mbali. Hodi.
Hata mimi naona. Karibu mume wangu.
Habari za hapa nyumbani? Sema
Kwema kabisa.
unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Eh.
Za shamba.
Sitaki mke wangu, inabidi shamba tuende wawili, maana hili shamba la magugu kweli kweli.
Tukubaliane. Naenda shambani, unabaki unapika, unaosha vyombo.
Ah, acha mambo yako bwana. Unaona?
Haya basi, binti yako amekuja.
Binti yangu amerudi. Basi anatapata ng'ombe hapa. Amerudi ameta chumbani kwetu.
Tulia, habari za ng'ombe pembeni.
Ah,
Amesema kwamba anahitaji kuwa mtawa.
mtawa? Alafu ni wanawake ni wapumbavu sana.
Eh?
Na wewe umemsikiliza ukamwambia nini?
Nikasema tu hivyo hivyo.
Ah. Mwanangu awe mtawa. Watawa ni wale wanaenda kanisani na wala hawana chochote wale. Kwani faida yake ni nini? Umemuuliza?
Mimi mwenyewe sijui, ila nime hivyo hivyo tu.
Sitaki kuelewa wewe mwanamke, na wala usimshauri mtoto wangu awe mtawa. Mimi nataka ng'ombe, sawa eh? Na wala msimletee hapa nyumbani.
Maisha yamekuwa magumu kweli kweli.
Asante Mungu, nasikia rafiki yangu amekuja, yani ngoja nikamtembelee.
Eh, jamani.
Karibia. Rosa, mambo?
Ni safi Rosa Kochipisa.
Umenawili.
Kawaida tunajua tena maisha ya chuo.
Yaani umependeza besti yangu, mpaka nakupenda.
Hata mimi hivyo hivyo.
Kwa sasa hivi unaishi unaishi umemaliza chuo, maisha yenyewe ya mtaani ndo haya.
Mwenzako. Yaani mwenzako na wito.
We, wito kwenda wapi?
Nataka niwe msista.
Sista, kwa uzuri wote huo.
Ndio dada.
Sista, umekosa nini duniani?
Wewe hujui unamwona Sista Katarina anavyopendeza?
Wewe, sista kabisa kabisa na uzuri wote.
Ndio. Ndio.
Hauna haupati mahali kule, upati gari. Njoo mjini basi tudange.
Jamani, wewe hujaona kwenye ile sherehe watawa walivyopendeza dada.
Wamependeza wapi? Achana wale, yani wale. Unafika unaambiwa pita huku. Shauri yako. Afu sikia nikwambie, Elia nampenda lakini mimi ndo hivyo hata hajaniambia.
Jamani. Jamani.
Hapo.
Hamjambo.
Hatujambo.
Habari zenu?
Nzuri. Kaka mambo. Mzima.
Lakini samahani sikutaki wewe, naomba mwenzako.
Jamani kaka.
Toka nenda.
Mimi nampenda lakini naomba basi unifanyie mpango mzuri Elia.
Usijali.
Dada mambo.
Poa.
Naona umependeza, unaweza kaniachia namba yako ya simu?
Kama kawaida yangu kupendeza. Ya nini tena hiyo namba kaka?
Wewe ni zaidi, yani umependeza kupita kiasi. Basi naomba nipe namba yako.
Ah, mimi sina simu na wala sina mpango wa kutoa namba.
Basi chukua namba yangu. Basi chukua namba yangu ya simu.
Nimeshakwambia kaka, sitaji. Unielewi vipi?
Sasa siku hizi wa shamba ngoja niende zangu. Amekwambiaje besti yangu?
Hujaeleweki, ngoja mimi niende nyumbani.
Bana wewe, hajakupa namba yake, mimi nampenda kweli.
Hivi anapewa namba bure, nenda bana.
Basi umsalimie mama nyumbani.
Haya. Odi nyumbani. Mke wangu jambo. Wewe mtoto yuko wapi?
Mtoto alienda kule, sijui nikuletee nani kiporo kile cha jana. Shika.
Wewe mke wangu kwa kupika viporo bana. Umepika kiporo au ni cha jana?
Kula.
Wanawake wa siku hizi bana.
Odi.
Karibu mwanangu, afadhali umekuja. Baba. Kama baba.
Marahaba mwanangu, habari za masomo?
Ni nzuri.
Za huko ulikotoka?
Ni nzuri. Ndio.
Nakuona mwanangu amependeza kweli kweli, na mimi nitapata mbuzi sasa hivi.
Baba.
Mwanamke mchoyo.
Mama mwambie.
Sasa mume wangu.
Eh.
Si nilikwambia kwamba Unipatie umuone cha usiku hapo vipi? Wewe unanihitaji shetani.
Kaka, Mai, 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 achana naye huyo bana.
Acha ujinga. Nakwambia sikutaki.
Mimi nakupenda Mai.
Napenda huko.
Angalia alipokuwa piskali, angalia. Mimi piskali bwana tena watawa. I love you Mai.
Anaenda mtaani kufanyaje? Hawezi chochote. Mshamba ni tena.
Achana naye, tukale maisha Mai wangu.
Hodi.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo dada.
Ela amina.
Samahani, naomba kuwaona masista.
Ndiyo wapo, lakini samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Teresa kutoka Bagamoyo, na shida na masista.
Kutoka wapi? Ngoja nimuite sister, subiri kidogo.
Haya,
Hodi.
Karibu.
Samahani sister, kuna mdada fulani anaitwa Teresia yuko hapo nje, sasa naomba kuongea na wewe.
Be. Naomba mkaribishe ndani.
Sawa sister,
Naam.
karibu ndani.
asante. Hodi.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo masista.
Milele amina.
Mimi nimekuja na shida na nyie kidogo.
Karibu kae.
Asante.
Karibu dada.
Asante. Mi kwa majina naitwa Teresia, nimetokea Bagamoyo. Napenda kuwa sista lakini baba yangu hayuko tayari.
Da, wazo zuri sana, pole. Sasa kwa nini baba hataki?
Baba anataka niolewe, anataka ng'ombe.
Basi hamna shida, tutaongea na baba yako alafu tutakuja kuwatembelea. Nafikiri utafikia wito wako, usiogope.
Asanteni masista.
Naomba basi utuachie mawasiliano ili tukija tuwasiliane na nyie.
Nakutajia namba za mama: 07 62 40 47 67.
Sawa. Anaitwa mama?
Mama Teresia.
Ah, sawa. Karibu tena.
Aya, asante. Asanteni masista.
Haya, kwa heri.
Asante dada, kwa heri.
Karibu tena.
Umetoka wapi mwanangu? Baba, nilitoka tu kidogo nienda kusalimia marafiki zangu.
Ah, afadhali nikajua unaendelea na mambo yako ya usista.
Hapana baba, nienda tu kuwasalimia mara moja rafiki zangu. Si unajua nilikuwa shule.
Kuna nani hapa? Ina nani?
Jina wewe mwanamke.
Halo.
Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa majina anaitwa Sister Goreti, mkurugenzi wa miito wa shirika Goreti, mkurugenzi wa miito katika shirika la Karmeli.
Goroto? Eti goroto.
Majina ya
Haya, unasemaje kwa hiyo?
Tulikuwa tunatamani kuja kuwatembelea katika familia yenu.
Karibu.
Tutakuja hapo saa 7.
Hamna shida.
Asante.
Namba unajua wanatoaga kwenye ile mitandao.
Dada Maria, zamani tunatoka tunaenda kwa yule dada aliyekuja hapa mchana.
Sawa sister, utume mwema na safari njema.
Asante.
Hodi.
Karibuni.
Karibuni masista.
Tumsifu Yesu Kristo.
Karibuni. Karibu. Karibu. Karibu kaya. Ndio, ndio. Hamjambo.
Nimewaona leo baba.
Kabla hatujaanza kuongea, tunaomba kwanza tufungue kwa sala alafu tutaendelea.
Tushasali sisi kila asubuhi.
Hatusi tunafungua tu kwa sala sisi pia.
Sala fupi lakini. Maana nyinyi mkianza kusali.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mnatafuta watoto wa yatima? Sisi hatuna yatima. Mnatafuta
Hapana, sisi tumekuja hapa Binti yenu alituambia kwamba ana wito.
Aliwaambia lini? Wapi?
Alikuja pale kwetu Koventini.
Sista, hili lishapita hadi askofu alikubali.
Wewe mwanamke usinipande kichwani, ilipita lini? Ilipita
Askofu mwenyewe amekubali. Alikuja hapa jana.
Hata nyinyi masista, faida za usista ni nini kwanza nimuulize?
Baba,
Siwaelewi, mnaona mnavaa tu wenyewe.
kwa kweli kwenye safari ya maisha kila mtu ana wito wake ambao Mungu amemwitia, na huo wito wake unaweza kuwa wito wa ndoa au wito wa utawa.
Nimekuuliza faida za usista ni nini?
Sikiliza baba, utaelewa tu faida ya usista. Alafu akishaenda kwenye huo wito wake ambao Mungu amemwitia, anamtumikia katika njia ambayo ni sahihi na njia ambayo ni njema. Kwa hiyo kwenye wito wa usista huo atakuwa anawaombea shughuli zenu zile mnazofanya. Baba unalima sana, nafahamu. Kwa hiyo unakuwa unafanikiwa kwenye zile shughuli zako unazozifanya. Kilimo na shamba unapata mazao mengi.
Ah, bwana.
Sikiliza baba, kwa hiyo huyu mtoto kwa kupitia hizo sala zake anazokuombea anakuwa Mungu anakusaidia.
Mtoto wangu anasali tangu yuko mdogo bwana. Tangu akiwa mdogo bwana anasali. Lakini sawa, nimekubali. Sasa kwa mwezi ni shilingi ngapi?
Hapo sasa, hapo ndo pata kwa mwezi shingapi?
Baba, si kula tulipi mshahara, ila kwa sala zake nyewe mtafanikiwa.
Ah, nene. Tuongee.
Wewe ulishafanikiwa kwa sala?
Ndiyo,
Hiyo nguo umenunua kwa sala au wewe?
kwa sala.
Mwanangu hawalipwi.
Mume wangu wewe kubali bwana.
Basi nyie ndio mtaenda mbinguni eh?
Ila akirudi, yani mkimwona amekonda jueni hana wito. Arudi tu nyumbani.
Mwanangu, tutajitahidi.
Sawa baba.
Sio tukakutana huko mbinguni na wewe ukaambiwa pita hivi.
Sawa baba.
Haya.
Asanteni jamani kwa elimu.
Haya.
Haya.
Tuwapigie makofi. Ujumbe umefika masikioni mwetu na moyoni mwetu. Tupige makofi, ndio wanaondoka huo. Asanteni sana, asanteni, asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaomba Kigamboni,
Igizo hili pamoja na wimbo huu umeletwa kwenu na Wakonsolanti wa Karmeli wa Misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu.
Kigamboni, naamini mmeshajiandaa Kigamboni.
Asanteni sana.
Makofi kwao na vigeregere. Wakati wa Kigamboni wanaingia. Asanteni sana Kigamboni, mko sharp.
Kwanza ni salamu, pili ni ujumbe, tatu shukurani, hatuna mashaka nanyi, Mungu awalinde vema daima. Yesu Kristo,
Watawa wenzangu, tuwaangalie wadogo zetu wanafanya nini hapo. Ni message sent kwetu hapo. Sasa sijui ni bubu hapo, tufanye kazi wenyewe. Wadogo zetu hilo somo gumu, ila tutawaelewa, tukanyaga tu.
Itabidi wafafanue jamani.
Wako vizuri.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. Where you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. You're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus says yes, nobody can say no. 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 I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. Where you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. You're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus says yes, nobody can say no. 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 When Jesus says yes, nobody, 'cause he's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you.
Jamani, makofi hapo, Kiingereza kinaeleweka. Kihindi mmesema hatuelewi, Kiingereza tupe makofi.
There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. You're almighty and all powerful, it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus says yes, nobody can say no. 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 You know, he's with me. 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 When Jesus says yes, nobody can say no. Nobody can say no.
Hapo ni nguvu ya msalaba inafanya kazi.
Makofi, makofi, makofi kwa vijana wetu kutoka Kigamboni.
Asante sana wadogo zetu.
Yaani wamekuja kwa feri. Hivi muona mwendo ni wa kiferiferi eh? Karibuni masista wetu wa DMI.